Kulikoni lakini mke wangu?
Endelea na huyo kabako. Hebu niache. Nimekuchoka Bamisi. Tena nimekuchoka. Sasa endelea na huyo kabako. Si unaona mimi sina thamani kwako. Acha tu niondoke.
Mwantumu.
Niache Bamisi.
Nisikilize basi Mwantumu.
Jafari, nakuheshimu.
Eh? Mwantumu. Kwa nini akili yako inaenda mbali? Wewe ndio mke wangu. Tuongee tuyamalize lakini.
Naondoka, naondoka. Nakuacha na huyo kabako muendeleze. Mimi sina thamani kwako. Niache niondoke. Niache Bamisi, kumbuka na mtoto unajua eh. Hebu niache. Niache.
Ah, unafikiria ataenda wapi? Yupo, nimemwacha nyumbani. Mi naenda kutafuta, naye anafanya kazi za nyumbani.
Mwenyewe nataka nichinje kile kikuku pale, mwenyewe nataka ninywe supu nirudishe mwili wangu. Angalia nilivyokuwa nimebakia mifupa.
Unachoka sana. Siku umetoka kwenye mahangaiko yako ukalibwaga tu. Kwa hiyo nikachukua nikakuhifadhia. Liko pale kwenye banda la kuku. Nikakuchukulia.
Na usichopenda kutendewa wewe usimtendee na mwingine. Na siku zote mtendaji akitendewa yeye uhisi ameonewa. Amini kuna siku inakuja
Unajua nakukubali unachapa kazi sana, ila napata sana malalamiko kwa wana. Unajua sometimes mwana hata akija na dusko, ndio unatoka umuungie tu. Unajua wateja wetu ndio hao hao.
Bwana Mdadisi, nadhani hii sio mara ya kwanza kuja kwako.
yale yote aliyokuwa akijiri.
Naomba unyamaze. Mume wangu yuko wapi? Mrisho wangu yuko wapi dada? Dada, umeniharibia ndoa yangu. Umeniharibia maisha yangu mimi dada, mimi napeleka wapi sura yangu? Umenivua nguo dada, mimi niko uchi, yani natembea lakini kama sina nguo dada. Kwa nini umenifanyia hivi lakini? Kwa nini?
Hapana mdogo wangu, naomba unisamehe. Sikutegemea kama nitaipa.
Tena nyamaza. Acha unafiki dada. Utapeleka wapi sura yako na mimi kwangu nitaweka wapi? Mimi nitakwambia nini watu wote watanielewaje mimi mume wangu Mrisho mimi jamani? Yaani mume wangu atakuwa amejua kila kitu dada, mimi nafanyeje? Baba mimi kashanikataa dada, mimi naika wapi sura yangu dada? Wewe ndio utakiwa mtu ambaye kuniongoza mimi, lakini leo unanifanyia hivi dada, mimi nafanyeje? Nafanyeje dada?
Sikia mdogo wangu, sikutegemea mimi kuipasua ndoa yako. Sikutegemea kama nitaivunja. Sikutegemea.
Dada nyamaza. Naomba unyamaze. Tena naomba uniache. Ushaamua kuniharibia maisha yangu, inatosha. Inatosha, inatosha, inatosha. Umeachika mara ya kwanza, umeachika mara ya pili. Ulikuwa unataka na mimi niachike.
Usiniadhibu kupitia neno hilo. Ni kweli niliachika, lakini sio fimbo ya kunichapia mimi kila saa. Wewe ni mdogo wangu na sikutegemea mdogo wangu kama inge.
Niache. Tena usogee. Kuanzia leo mimi na wewe sitaki undugu, sitaki kujua chochote na wala sitaki unifuatilie.
Usivunje undugu wangu mimi na wewe kwa sababu ya tatizo. Ni wakati wa mimi kushikana na wewe.
Sitaki dada, sitaki. Ushaniharibia maisha yangu mimi, ushaniharibia maisha yangu dada. Dada, umeniharibia maisha yangu mimi. Mimi naishije bila Mrisho mimi? Naishije maisha haya bila mume wangu mimi? Naikapi sura yangu mimi? Dada, naomba uniache, sitaki. Usiniguse. Niache. Sitaki. Naomba niache, umeniharibia maisha yangu. Dada, umeniharibia maisha yangu mimi. Niache dada, naomba uniache. Mrisho wangu alikuwa ananipenda sana mimi. Mrisho wangu alikuwa ananijali kwa kila kitu. Hamna kitu nilikuwa nataka mimi kwa mume wangu nakosa, lakini umekuja kunivunjia ndoa yangu dada. Umekuja kunivunjia ndoa yangu dada, naona umeridhika mwenyewe, umefurahi. Umefurahi kabisa, ni kama ulivyoachika ulitaka na mimi niachike hivyo hivyo dada. Kweli unaniharibia maisha mdogo wako.
Kweli tayari nimeshakosea, basi usinitupe hata mimi dada yako. Naomba undugu wetu uendelee.
Ndugu wetu kwa alotokea, naomba tuzidi kushikana mkono, sitokuacha.
Bwana Mdadisi, nipo tayari na nataka nijue pia
Mambo yaliyokuwa yakitokea katika ndoa yako.
Oh, vipi Chuga, kuzuri au sio?
Baba ni fulu dingi.
Niambie mwanangu.
Ni fulu. Jackson kama hivyo hapa nishaidekerea baba.
Au sio?
Yaani inakuwa ina maneno mengi yani. Unaona hii kitu hii.
Fanya hivyo basi mdogo wangu.
Shetani ibilisi huyu baba.
Au sio?
Baba alimkataa Yesu jombo.
Kweli. Fresh mwanangu, ila mdogo wangu unafeli Chuga, unajua.
Nafeli wapi tena dingi baba?
Unajua nakukubali unachapa kazi sana, ila napata sana malalamiko kwa wana. Unajua sometimes mwana hata akija na dusko, unajua unatoka umuungie tu. Unajua wateja wetu ndio hao hao.
Sema nini dingi? Mimi mtokoma mbele huko hivyo. Sijaja hapa kijijini hapa kuja kuangalia miti baba. Mimi nimekuja kuangalia Jackson.
Kwa hiyo hata ya 50-50 dili, au sio?
Yaani 50 hiyo baba. Wewe ujue ile mkataa Yesu. Ai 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 ai, acha hivyo wewe.
Afu Chuga ameayusha sana. Kwa hiyo unataka mzigo, au sio?
Yaani hilo ndio jambo la msingi.
Ila wana umeukubali mzigo huo.
Niletee hiyo Jackson baba.
Chukulie basi mambo, au sio?
Haina noma dingi.
Vipi kapi mwanangu?
Poa, inakuwaje?
Fresh shwari, au sio?
Kama kaa.
Oya Meru, nitakucheki mwanangu, au sio?
Baba. Haina noma, kwa hiyo mimi nijikatae.
Pita.
Dingi sema nini?
Yeah.
Haipingwi baba.
Kwa nitakucheki.
Baba, Jackson.
Vipi kapi? Karibu mwanangu. Nafahamu janja langu hilo, si unajua.
Hivi Jafari ndugu yangu, ni lini utakuja kubadilika? Kwa sababu kila siku wewe ni Jafari yule yule. Hawa watoto unaowakumbatia ndo watoto ambao wanatusumbua hapa kijijini. Ukija kwenye uvutaji mihadarati ni hawa watoto wako. Ukija kwenye masuala ya ukabaji ni hawa watoto wako. Na ni vijana ambao wewe unawalea wenyewe wanakuita faza geto. Unatuzalilisha sisi vijana wa makamo yako. Lini utabadilika Jafari?
Mimi na familia Kabe, eh? Koni akiachana na hizi dili, mimi nije kwako wakati wewe mwenyewe una familia, nikombe 10,000 5,000 utanipa Kabe, au unaongea tu mshikaji wangu. Eh? Tuachane na hiyo bwana. Kuna issue moja hivi mwanangu hapa kijijini nataka nikuchane. Sawa. Kuna msichana mmoja bwana nimeanza naye mahusiano. Ila Kabe ni mtoto kawaka kama moto wa mvua. Hivi hujasikia habari yote hapa kijijini?
Hapana.
Kuna yule msichana mmoja hivi, msichana macho juu hivi, nani? Mke wa mtu, mke wa huyu mwanao, nani huyu? Unamjua bwana Kabe? Mshikaji hivi mweusi mwembamba hivi tolo.
Mrisho.
Mke wangu.
Haya mlango.
Unaosha na mashine au?
Mwenyewe kidogo tu sasa.
Mimi na kuaishia hiki basi.
Haisumbui, dakika tu isona.
Wenyewe.
Karibuni.
Asante.
Asante. Sasa hivi.
Salama kwema.
Kwema.
Karibuni.
Sasa mke wangu, nikuache. Sawa. Baadaye basi.
Mwantumu.
Hamna.
Mbona kama umehama kimawazo ghafla?
Hamna bwana. Karibuni.
Ha, leo ndo lile jambo letu.
Jambo.
Michango leo si ndo napitia.
Mchango.
Jamani, kule kwa Mama Nora.
Yaani nishavuruga kabisa. Unajua nimesahau. Aisee. Ehe, kwa hiyo ndo leo.
Ndo leo michango.
Basi sawa, ngojeni nikawafuatieni.
Vipi? Vipi?
Sawa. Yaani leo nimeenjoy sana.
Hata mimi nimeenjoy sana. Ila leo naona ulikuwa wa moto. Ana bashasha nyingi sana. Kweli.
Yaani leo umenionyesha vitu ambavyo sijapata muda mrefu.
Hamna, vitu vya kawaida tu hivyo. Nadhani leo sote tulikuwa katika mudi. Siku hizi tutakuwa tunajificha ficha sana. Unajua leo tumekaa sana. Ndio. Nizidi kupata mambo, enjoy.
Bibi bwana, leo acha niwahi kurudi nyumbani. Unajua nini sasa jamani? Jamani naweza kuongea. Nisikize nikwambie. Yule ni mume wangu. Sasa nisikilize jamani, ndio umekasirika.
Sijakasirika.
Yule mume wangu, wewe ni mpenzi wangu ambaye nakupenda sana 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 sana. Kwa hiyo hata usiwaze.
Siwezi kukasirika mbele yako bwana. Siwezi kukasirika. Lakini sitarudi kusindikiza usiku hadi pale, alafu ninarudi.
Wala hata usinisindikize. Alafu baby, unajua kwani muda mwingine mimi sitaki kulala. Nimechoka mimi kuja kwenye mageto yao marafiki zako. Leo geto la huyo.
Kwa sababu una moyo wa pekee yake, ni mtu pekee ambaye ulinifariji ukaweza kunipa moyo ili kuweza kuyashinda haya yaliyokuwa yananipitia kwenye ndoa yangu. Kiukweli Mungu akujalie uendelee kuwa na moyo huo huo. Sina budi kukwambia asante, ila mimi naondoka, ubaki salama.